Kuna pete hapo, mtu anaweza akastuka, Mashavu ni mke wa mtu imekuwaje?
Mke wa wazi.
Awadhi na pete juu.
Ndio.
Mbona hatujaona hiyo pete ikikuvesha?
Wewe. Sini ilikuwa pale nini? Tumeshamaliza kufunga ndoa. Hamjaonyeshwa tu msikitini ilikuwaje lakini
Waonyeshe basi kwa kidole tuone. Mrs. AWADH.
Baby come, come baby home.
Mrs. Mwarabu.
My Mwarabu, Mwarabu wangu. Njoo.
Njoo Mwarabu, pita kwa huko, pita kwa huko.
Ndani nje Mwarabu, ndani mnani?
Sogea huko.
Eti nje Mwarabu, nje ni Mwarabu, lakini ndani nimalizie baby.
Mashavu sogea huko.
Maliza.
Nimalize.
Maliza tu.
Sijiwezi.
Jamani.
Mlishawahi kuwaza mkizaa mtoto atakuwa ni mtoto design gani?
Atakuwa mtoto fulani mzuri sana.
Chotala.
Kama ni wa kike tutamwita jina gani?
Atachagua mama yake.
Mama anasemaje?
Ataitwa Mariam.
Mariam. Na kama wa kiume?
Ataitwa Abduli.
Abdul. Kama ni heshima fulani hivi imetoka kwa bosi ziti?
Yeah. Of course, yeah. Ndio maana yake.
Mashavu una enjoy?
Na enjoy. Kuna mtu asienjoy mbele ya mpenzi wake?
Jamani, mume wake.
Ndio ulikuwa unaitaka.
Sio mpenzi wako je?
Nilikuwa naitaka na nimeipata.
Watesi tunawaambiaje?
Watesi hai, nimeolewa.
Watu wanasema hii ndoa Krismasi haifiki.
Inatoba.
Inatoboa na yani hatuachani. Hatuachani. Yeah.
Anasema fundi simu, yeye anapata wapi kumtunza Mashavu?
Anazo. Baby, sisi tunaombaga watu wa simu zao ziharibikiwe waje watengeneze.
Ndio, yeah. Yeah, kila siku tunaomba dua.
Kila siku tunaomba dua.
Yaani kila siku tunaomba dua watu wavunje vioo, waharibu simu, tupate hela.
Waharibu simu, ingie kwenye maji ife.
Ile siku mmeposti video mpo ofisini wote pale. Natamani nifahamu ilikuwaje ile moment ulimwambia baby njoo mke wangu njoo utembee ofisini au ilitokea tu akataka kufanya surprise?
Nilimfuata.
Ulimfuata?
Alafu nishaanza kumfundisha kiukweli.
Nilichoka.
Nishaanza kumfundisha kutengeneza simu.
Wewe ushaanza?
Natoatoa nati pale.
Na ameshaanza kujua kutengeneza vitu vidogo vidogo, mic, speaker, yeah, ameshaanza kujua.
Oh, Mashavu anakwenda kwa fundi simu na yeye.
Hivi yeye anaenda kwa fundi simu, anamsaidia mumewe. Sasa
Yaani sio fundi simu tu, na anatengeneza juu moyo wangu.
wow.
Eba, tumalize basi wale ambao wanasema kwamba ndoa yenu haifiki popote, watu ambao labda hawajapenda wewe kuolewa kwako, akina nani wale?
Wakina shida.
Akina shida kuna yule
Samba shangazi yangu hapendi ndoa yangu. Binti Msumi mchawi karaba hapendi mapenzi yangu, maana yeye ndo alitia nuksi kwamba bwana huyu anavyokuja roho iwe fi, lakini aka roho haikuwa fi.
Kwa rahma za Mungu ikawa.
Ikawa Nani mwingine? Shani Migoko akashangaa, bibi harusi kwenye bodaboda. Aya, yeye aliletwa na guta iko wapi? Mimi nimeolewa na bodaboda lakini nina kwangu, nimestirika. Au unasemaje baby?
Kabisa. Kabisa, yeah. Sure.
Kuna kitu mimi nilikuwa najiuliza. Shida Masamba, no. Binti Msumi alikuwa anafanya vitu fulani hivi, ndoa isifungwe, ndoa isifungwe. Mume akachelewa kufika, alifika usiku.
Ndio.
Nikahisi labda binti Msumi ametimia, baadaye akaja. Tafsiri yake nini?
Uchawi wake uli expire. Kwa hiyo anatakiwa aufanyie service. Kwamba uchawi saa nyingine haufanyi, kuna Mungu.
Yeah. Yani alipangalo Mungu, binadamu atalichelewesha tu, lakini lazima litimie.
Si ndio? Lazima litimie.
Yeah, huwezi kulipangua ambao amepanga Mwenyezi Mungu liwe. Binadamu anaweza akalichelewesha tu kama hivyo, lakini lazima litimie. Kwa limetimia.
Sawa, tumalize. Kitu gani ambacho nakipenda kutoka kwa mkeo?
Mke wangu nampenda kwa sababu ananipenda. Yeah.
Ah, Mashavu, nini tunapenda kutoka kwa Mwarabu wetu? Mwarabu wala bibi.
Mimi napenda vingi. Rangi yake ya pesa. We. Handsome boy, wewe Mwarabu afu handsome boy, afu mrefu, chezea. Yaani katika machizi mapenzi mimi wa kwanza. Mimi hata usipokuwa na kazi ukinipenda tu yani.
Sasa atakuwa anakupa nini?
Mapenzi.
Sasa mapenzi bila pesa kuna mapenzi?
Wallahi mimi naweza kuvumilia.
Na ulishawahi kuvumilia?
Na wewe nishavumilia sana.
Nilipostiki siku moja picha yenu wewe na AWADH mpo ofisini pale. Nikaandika kwamba je, unaweza ukadate na mtengeneza simu? Baadhi ya comment wanasema hao wa malaya hao. Hiyo watengeneza simu wale wakali yako wale wengi unawafahamu.
Watengeneza Awakayako sijui, ila mimi nilishai kudate na Mtengeneza simu kwenye maisha yangu halisia. Lakini alikuwa na mudu mahitaji yangu kusema ukweli.
Kitu gani kibaya alikuwa nacho kwa ukipendi kuhusiana na kazi yake na mapenzi yenu?
Hakuna.
Sio mtu wa mambo mengi, namba nyingi.
Hapana. Sikuwahi kuona.
Sasa hawa ambao wanasema kwamba hatuwezi kudate na watengeneza simu, huwa tunachukuliaje sasa?
Hasa kama hao hawawezi kudate na mtengeneza simu, wanataka wadate na nani? Watengeneza simu nao ni binadamu. Akishakuwa mwanaume kamili, bas kwangu mimi it's okay.
Mwanaume gani ambaye huwezi kudate naye?
Mwanaume ambaye hajui nafasi yake.
Kama
Yaani mwanaume akishakuwa hajui nafasi yake kwa namna moja au nyingine, kwa namna moja, viko sababu nyingi, maana nikianza kuzielezea hapa hatutomaliza. Lakini mwanaume ambaye hajui nafasi yake siwezi kudate naye.
vile ambavyo mwandishi wa tamthilia ya Kombolela amemchora Mashavu, unahisi amempatia ama kuna namna fulani hivi kama anakukosea hivi?
Amempatia. Amempatia haswa.
Kutoroka kwenye ndoa? Uone ni mambo ya ovyo yale.
Hamna hovyo yoyote, yani amempatia vizuri vizuri mpaka vizuri tena. Maana kuna mashavu kibao huko nje. Wako kama Mashavu.
Tunaolewa maana hata saba haijaisha, mwisho wa siku unarudi nyumbani kwenu.
Wapo wengi sana. Sababu sio lazima iwe kigodoro, lakini kuna sababu nyingi maybe za kiafya, kifamilia, tofauti na Mashavu. Wapo wengi.
Kwenye ile sini kuna comment nyingi ambazo umezipata zilikuwa zinasemaje? Wale ndugu zako labda marafiki, watu ambao wanakuja DM wengi wanakupongeza ama wanakutukana, wewe una akili.
Wengi walikuwa tukio lile la mimi kutoroka usiku kwenda kwenye kigodoro. Ile wengi wamenilaumu, yani si tumekutetea, yani kama wamenitetea mimi niolewe. Yani kwamba tumekutetea, tumekuombea uolewe, leo unaolewa afu ndo unaichezea. Ya, wengi wamenilaumu.
Lakini unaona wapo sahihi kukulaumu?
Wako sahihi kwa sababu yani hata achana na saba, mimi hata mbili sijakaa ndani. Yani naolewa usiku, asubuhi natoroka. Kwa hiyo hata mbili sijafika.
Hebu tutete ama tuzungumze kama shabiki sasa. Wewe sasa sio Mashavu mwigizaji, shabiki. Wewe unaona hii ndoa ipo kweli ama ndoa ni ndoano? Kama shabiki sasa.
Kama shabiki, sio kama shabiki, mimi mwenyewe ni shabiki, nishakwambiaga. Kama shabiki mimi naona kama pale ndoa ndoana.
Picha linaanza umeolewa mke wa pili.
Mke wa pili alafu sijui, alafu bado mimi mwenyewe ukiacha mke wa pili bado Mashavu ana mambo yake.
Ya mambo yake. Mwanaume mwenyewe vitu vingi kwa kuficha.
Vingi sana ndugu, siwaoni, mambo yanakuwa mengi sana, yani hivyo. Yani ndoa ya viulizo.
Ndoa viulizo. Watu walitarajia bwana jina la Mashavu lingekuwa ni miongoni mwa waliopata tuzo za Zikomo.